Za kupotea kwa kondoo. Yesu alikuwa anafundisha habari hizi na kusema, kuambia makutano kwamba mwana wa Adamu alikuja duniani na lengo la kuja duniani ni kumtafuta mwanadamu. Mwanadamu huyu ni yupi ambaye anatafutwa? Mwanadamu huyu anayetafutwa ni yule ambaye amepotea, yaani aliyetoka katika zizi la Kristo. Maana yake walio ndani ya zizi la Kristo hao wako maeneo salama, lakini wale walio nje ya zizi la Kristo hao wamepotea, wako nje. Sasa basi, anatolea mfano, anasema katika eneo hili inaonyesha alikuwa anafundisha kwa mifano. Anasema, unaonaje kwamba mwana wa Adamu alikuja ukitafuta na ukiokoa kile kilichopotea? Unaonaje kama mtu akiwa na kondoo 100 alafu kondoo mmoja kati ya wale 100 akapotea? Je, hawaachi wale 99 akaenda milimani na maeneo mbalimbali kumtafuta yule kondoo aliyepotea? Anasema na akisha kumpata huyo kondoo, basi anamchukua na kumweka mabegani mwake na kurudi naye nyumbani kwake kwa furaha, na huku akishangilia kwa sababu tayari amempata yule kondoo aliyekuwa amepotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alikuwa anafundisha kwa mifano, na maandiko anasema Yesu hakufundisha pasipo mifano. Yaani katika maeneo yake yote ya mafundisho Yesu alitembea kwenye mifano ambayo iliwaweka watu wazi, yaani iliwafanya watu waone kinachotokea, waone faida, waone maendeleo, waone nini, waone hasara. Yaani kwenye maeneo ya hasara waone hasara, kwenye maeneo ya faida waone faida. Sasa hapa alikuwa anatolea mfano wa kuonyesha kazi ambayo imemleta na kazi ambayo amekuja kuifanya hapa duniani ni kwamba alikuja kutafuta, kutafuta. Lakini kutafuta nini? Anasema kutafuta kilichopotea. Kilichopotea. Kilichopotea ni nini? Nimekwambia kwamba mwanzoni mwanadamu alipotoka katika mikono ya Mungu akaenda katika maisha yake mwenyewe, akaenda katika njia zake mwenyewe, akaenda katika njia za kishetani, akaenda katika mapenzi yake mwenyewe, huyu mwanadamu akamwacha Mungu. Maandiko anamuona kama Mungu anamuona kama mtu aliyepotea, maana hata baada ya mauti yake huyo atakuwa haingii kwenye ufalme wa mbinguni, badala yake atakwenda katika jehanamu ya moto aliyoandaliwa shetani na malaika zake. Sasa wewe ambaye uko katika nje ya zizi la Kristo, wewe umepotea, na ndio Yesu alikuja kukutafuta. Kwa hiyo anasema kwamba atakapokuja sasa, alipokuja Yesu huyo aliingia sehemu mbalimbali aanze kuwatafuta watu waliopotea, na ndio maana hii injili unaoiona popote duniani, kazi yake Yesu ni ile ile ya kuhakikisha kondoo yule aliyepotea anapatikana kwa njia ya injili. Na ndio maana unaona injili inakwenda kwa kasi duniani, kwa sababu ni lile lile kusudi la Yesu linatimia, kwamba wale waliopotea warejeshwe, wale waliokimbia kwenye nyavu za Kristo, wale waliotoka kwenye zizi la Kristo, ifike wakati warudi. Kwa hiyo unaposikia injili mahala popote inahubiriwa, ujue kwamba anatafutwa mtu, anatafutwa mtu. Hata hapa anatafutwa mtu, hapa anatafutwa mtu. Yesu anamtafuta mtu hapa. Kuna mtu ameondoka katika mikono ya Mungu, kuna mtu hayupo katika upande wa Kristo, kuna mtu amemwacha Mungu, kuna mtu amemwacha Kristo. Hapa yupo anamsaka mtu. Sasa ni nani atakayekubali? Atakayekubali kumgeukia Yesu, Yesu atampokea na Yesu atamsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nataka nikwambie, anasema kwamba baada ya kuwa amempata huyo kondoo, atamrejesha, atamweka kwenye mabega yake, atarudi naye nyumbani kwake kwa furaha. Alafu anasema kuna maeneo mengine anasema kwamba atawaita rafiki zake, atawaambia jamani, tule na tunywe tufurahi, kwa sababu kondoo aliyekuwa amepotea sasa nimempata. Anasema pia mahali pengine kwamba kwa hiyo, kwa maana hiyo maandiko yanaonyesha kwamba Mungu, malaika mbinguni wanashangilia kwa sababu mwenye haki mmoja, mwenye dhambi mmoja aliyekuwa amepotea sasa amepatikana. Kwa hiyo inafanyika sherehe mbinguni, malaika wanaimba na hata Mungu anafurahi. Kwa hiyo mtu mmoja anapookoka na kubadilika na kumpa Yesu maisha, huwa inakuwa ni shangwe kubwa sana katika ufalme wa Mungu. Huko inafanyika sherehe kwa ajili ya mwanadamu huyo mmoja aliyemgeukia Mungu. Lakini nataka nikwambie, kama hauko tayari kugeuka, ujue hakuna sherehe yoyote inayofanyika mbinguni kwa ajili yako. Badala yake unatazamwa kama mtu aliyepotea, unatazamwa kama kondoo aliyepotea.
Kwa hiyo hakuna sherehe yoyote inayofanyika. Badala yake huko mbinguni malaika wanaishi kwa huzuni, Mungu anaishi kwa huzuni, kwa sababu anakuona wewe anayekufuata asubuhi, mchana, jioni, kwa njia ya Injili. Hauko tayari kumtii, hauko tayari kumwamini, bado uko kwenye upotevu, bado uko maeneo ambayo sio maeneo yake, bado uko kwenye eneo ambalo sio stahiki yako, bado uko kwenye maeneo ambayo hayakuhusu, bado umevuka mipaka, uko nje ya zizi la Mungu. Kwa nataka nikwambie, hakuna silaha, hakuna furaha yote inayofanyika mbinguni, hakuna, kwa sababu ya mwanadamu ambaye anaishi katika maisha ya dhambi. Maandiko yanasema hakifurahii kifo chake mtu muovu au mwenye dhambi afapo. Manake kufa kwako katika dhambi hata Mungu hapendi. Mungu hafurahii anapoona huyu ni kijana, anapoona huyu ni mzee, anapoona huyu ni baba amekufa hali katika dhambi, hakumwamini Kristo. Maandiko yanasema inakuwa ni huzuni kwa Mungu, inakuwa ni huzuni kwa malaika, inakuwa ni huzuni mbinguni, kwa sababu wamepoteza kondoo. Na hata mimi nataka nikuambie kitu kimoja. Hizo kondoo wewe ukiwa nazo za kibinadamu za kawaida, au ng'ombe zako, una ng'ombe zako 40 au 35, unachunga au mbuzi wako, angalia mmoja wao umemtafuta amepotea katika wale kondoo au katika wale ng'ombe, hatimaye umetafuta ukafika mahali ukaangukia mahali ameliwa na wanyama wa porini, tuseme simba, tuseme labda na wanyama wengine wanaokula mifugo. Haya, ameliwa. Hivi nafikiri wewe utakuwa na furaha kumpoteza huyo kondoo mmoja? Utakuwa na furaha hata kama una 99 au kama una 40 au kama una 50? Unafikiri utafurahia? Kama hauwezi kufurahi kwa kuliwa kwa kondoo wako au kwa kupotea kwa kondoo wako, hata usimpate kabisa. Nataka nikwambie vivyo hivyo ndivyo ambavyo mbinguni inakuwa huzuni na uchungu mkubwa katika kwa Mungu wetu na kwa malaika walioko mbinguni, kwa sababu umepotea, umeliwa na adui shetani, umetekwa, umepotea. Mungu hawezi kufurahia na Mungu hawezi kuona raha, anakuwa na uchungu. Kwa hiyo Yesu alikuja kukutafuta, amekuja kutafuta wewe mwanadamu ambaye uko hapa unayenisikiliza. Usiangalie mambo haya yaliyopo. Nataka nikwambie haya utayaacha. Usiangalie mambo yaliyopo haya, iko siku utayasahau, hautaweza kwenda nayo popote. Kuna maandiko nimewahi kusoma kwenye Biblia kanishangaza, kitabu cha Zaburi 49. Anasema usiwashangae sana wanaobarikiwa na kustawi na mali zao na pesa zao. Anakuambia hata siku watakapokufa hawatachukua chochote. Yaani wanakwenda kama hivyo. Na ukiangalia ni kweli. Tumeona watu ni matajiri, watu wenye pesa, watu wenye kila kitu, wanang'ang'ana na mambo mengine mbalimbali ya kidunia. Alafu Mungu amemwacha. Na alafu anapokufa, kitu ambacho niliwahi kufikiria kwenye akili zangu pia ni kitu kimoja. Ni wanadamu wachache na haiwezekana hawapo, ila wapo. Niliwahi kuona tu kwenye mitandao wachache wachache wanasema. Lakini hakuna mwanadamu katika mawazo yake kwenye maisha anayekumbuka kujiandalia siku ya maziko. Ni wachache sana. Wenye huyu nimesikia sio nani wa Tanzania yule sio ni nani, sio ni polisi sio ni nani, amenunua jeneza la milioni sio 16 sio milioni ngapi, ametengeneza kaburi lake, ameshatengeneza kila kitu, ameliandaa. Alafu ni mnene, ni bonge, yuko hapa Tanzania, anasema mimi siku nikifa nisiwaingize ndugu zangu kwenye shida. Yaani ametengeneza jeneza lake mwenyewe, ametengeneza la milioni sio ngapi, sio 10 na ngapi alikuwa anasema. Alafu amechimba na kaburi lake, ametengeneza, amelijenga, ameliweka. Amesema siku nikifa sanduku hilo hapo mtaniweka, kaburi hilo hapo mtaniweka. Amefanya, ameandaa na ameshatengeneza sasa hivi. Lakini ni binadamu wachache wanaosumbuka na hayo kwamba leo natajiandalia kifo. Hakuna. Au unaweza ukashangaa siku ya kufa anaondoka na sanda ambayo hata kuona wazo la kuiandaa. Ndio ufikirie. Hajawahi kuandaa sanda, hajawahi kuandaa chochote kwenye maisha yake. Sasa siku anakufa anaondoka na kitu ambacho hakukitafuta. Yaani hakukitafuta kabisa. Ametafuta pesa, ametafuta nyumba, ametafuta gari, ametafuta nguo, ametafuta nini, yawezekana. Kuna wengine wanaondoka hata nguo hawajavishwa. Ukiona wale marais wanaokufa wale wanazikwa wamebebwa kwenye majeneza makubwa, ukaona amepigwa suti nzuri, kavalishwa mpaka na tai. Huku chini ukifuatilia huku kavishwa sanda, hata suruali hajavalishwa. Amevishwa tu koti lenyewe kuonesha ni rais au mtu wa heshima. Unampigia heshima, maisha yanaenda. Lakini ukifuatilia upande huku chini unaweza kukuta hajavishwa hata suruali. Hivyo hivyo kaondoka. Sasa amehangaika na hivyo muda mwingi, hakutoa maisha yake kwa ajili ya Kristo. Alihangaika na mambo hayo mengi, lakini hajaondoka na hata moja. Sasa inakuwaje ndugu zangu? Mungu ni wa thamani kuliko hayo, kwa maana iko siku tunayaacha haya, tunakwenda maeneo ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yetu. Lakini kama mkikataa, nataka niwaambie hakika kila mmoja kuna sehemu aliyowekewa na Mungu kwamba wewe sehemu yako ya kuketi ni hii hapa, sehemu yako ya kuketi ni hii hapa. Kutokana na maisha yako uliyoishi wewe utakaa hapa, kutokana na maisha yako uliyoishi wewe unakaa hapa. Kila mtu ana eneo lake. Maandiko yanasema Sehemu ya wafu na wenye dhambi waliofanya dhambi, walioishi maisha ya uovu duniani wakamkataa Mungu, yuko sehemu yao imetengwa na hawawezi kuja kujumuika na wenye haki hata siku moja. Kwa hiyo nataka nikwambie mwanadamu, hapa ulipo Yesu amekuja kukutafuta, na hii injili hapa Yesu anamtafuta mtu. Kwa hiyo kama unaisikia injili hapa, ikubali, umwamini Yesu, geukia Yesu, achana na haya mambo ya dunia. Hata kama unayatafuta yatafute, lakini ambayo ni mema. Ujue utaachisha urithi kwa ajili ya familia yako, kesho itawasaidia, lakini sio yale ambayo yanakuangamiza mwenyewe na pia yanakupeleka jehanamu. Nataka nikwambie hayatakuwa na faida kwako, yatakupoteza mazima. Basi ni tungeendelea kuzungumza mengi zaidi kuhusiana na huyu Yesu, lakini kwa sababu ya muda wetu, mimi ngoja niseme tayari kuna mtu ambaye Yesu tayari ameshampa nafasi ya kutengeneza. Kuna mtu ambaye Yesu amesema naye kuhusu maisha haya. Yesu alikuja kutafuta wewe. Yesu amekuja kutafuta wewe. Ameyaona maisha unayoishi duniani, anahitaji kukusaidia, na ndio maana unaona injili inaendelea kuhubiriwa usiku na mchana. Lengo